Tunapozungumzia mauti ya msalaba, hatuachi kusema damu ya Yesu. Tunapozungumza kazi ya Yesu, hatuachi kusema habari njema ya damu yake. Kwa nini? Kwa sababu mema yote yalifanyika msalabani, na msalaba ni damu ya Yesu. Damu ya Yesu ilibeba laana ya kwako ambayo mjomba alilani, wengine mlilaniwa na ndugu, wengine walivua hata nguo ya ndani wakakulani, lakini sisi tutavaa suti, tutakubariki kwa jina la Yesu. Wachawi wakivua nguo, sisi tutakubariki.
Amen. Yes.
Wakikukalisha kwenye kugoda, sisi tunakupa kiti ambacho kimejaa neema ya Mungu, kimejaa enzi ya Bwana. Utanyanyuka mahali walipokuwa wamekuketisha kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa damu ya Yesu Kristo yote yanawezekana. Sema amen. Sema haleluya.
Amen.
Sema haleluya. Sasa tumepata patanisho kupitia damu ya Yesu.
Amen.
Anasema hivi, kwa sababu ya mauti ya msalaba wanadamu tumekombolewa kwa neema ya agano lililo bora, agano la damu ya Yesu. Kwa nini damu ya Yesu ni agano lililo bora kuliko maagano yote? Hata kama mchawi ataenda akafanya agano, wakachukua nguo zako, wakachukua picha, wakachukua unyayo, wakachukua chochote cha kwako, hakitafanya kazi ikiwa umenyunyiza damu ya Yesu juu ya kitu chako. Sema amen, sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Nisikilize ndugu yangu, ni yamkini kuna mambo umehangaika, yamkini kuna jambo unashughulika, lakini haujui adui yako amemwaga damu, haujui ndugu yako ameenda kwa mganga, ameweka damu kwenye madhabahu ya mganga. Wengine alivuta hata picha yako kwenye kigoda, kwenye kioo cha kichawi, akasema huyu ndiye mchawi mganga. Akachukua mshale, akachukua mkuki, alipochoma kwenye kioo ukashangaa umeanza kuharibikiwa, damu ikaanza kutoka. Kuna wengine damu inatoka ghafla, unajua ni hali ya kawaida, na shetani mpumbavu, kila jambo anakutazamisha ni la kawaida. Hakuna baya lolote lisilotoka kwa mwovu, kwa kuwa shetani alitambulisha mabaya tangu bustani ya Edeni. Yesu aliwaambia, Mungu akamwambia wanadamu ya kwamba angalieni msile huu mti wa katikati ni wa kujua mema na mabaya, siku mtakapokula mtaharibikiwa. Shetani akamwambia hapana, sivyo, hebu kula kidogo, mtakuwa kama Mungu. Nisikilize, damu inapomwagika kwa mganga, kwa mchawi, kama hauna damu ya Yesu ndani ya maisha yako, mambo yako yanaanza kuharibika. Wengine wako maofisini wanashangaa majina yao yanapigwa giza, bosi hayaoni, bosi kila fedha inayotoka inaenda kwa mwingine. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu ameenda amefanya agano na damu, na hiyo maisha yako yameibiwa, yanaenda kwake, nyota yako inatumika kwake, mafanikio kwake, kila kitu kwake, faida kwake. Wafanyabiashara wangapi wanafanya biashara hawaoni faida? Na wewe umefanya miradi lakini haoni faida. Kumbe kuna agano la damu, kuna mwingine alifanya ili wewe uharibikiwe. Na kuamuru jina la Yesu Kristo leo likarudishe biashara yako, kwa kuwa jina la Yesu limebeba damu ya Yesu inayonena mema, kuvunja kila nira, kuvunja maagano, kuvunja matambiko, kuvunja kila kafara. Pokea neema ya kufanikiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu sema amen. Haleluya. Sarabakayanama. Sikiliza, agano lolote la kudumu linahusisha damu. Agano lolote la kudumu linahusisha damu. Kwa nini? Damu ni kitu ambacho kimebeba upatanishi wa kudumu, pande mbili kuunganishwa katika kimoja. Sema amen. Nisikilize, agano lolote la kudumu linahusisha damu. Hata waganga wanahusisha damu ya mtu ama ya mnyama ama ya ndege na kadhalika. Kwa nini? Siri